Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Tumemfuata Octavian Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, kuja kuzungumza wiki hii ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sisi hapa tunaanzia hapa timu ya Chapesa Media kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika, watani wao Dar es Salaam Young Africans. Siku ya jana tumeona katika michezo yao waliocheza, baadhi timu mbili zimecheza, Msaja dhidi ya TP Ibrahim Mazembe. Mazembe amepoteza kwa goli moja dhidi ya Msaja. Mazembe ameshatolewa katika kundi, lakini Msaja tumeona ana pointi 8, alikuwa na pointi 5, amechukua pointi 3, ana pointi 8. Dar es Salaam Young Africans ana pointi 4. Kesho yupo nyumbani katika mchezo dhidi Al Hilal Omdurman dhidi pale Mauritania. Nipo na Octavian nazungumza michezo. Okta, habari yako?
Salama kaka.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya, sijui upande wako.
Mambo mengine tuzungumze, tuanzie hapa.
Safi.
Watani yenu Dar es Salaam Young Africans katika kundi lao tumeona wana pointi 8 Msaja. Young Africans wana pointi 4. Al Hilal ya Ibenge ana pointi 10. Young Africans anaenda kucheza mchezo huu siku ya hapo kesho.
Mtani bye bye. Mtani bye bye haihitaji hesabu nyingi wala haihitaji maneno mengi. Kesho mtani lazima apasuke kwa sababu anachokihitaji ni ushindi. Na kama unavyomjua Ibenge toka mashindano yameanza hajafungwa mechi hata moja, na hatarajii kufungwa na hategemei kufungwa. Kwa hiyo mtani tumwambie tulikupenda, tulikupenda, ila Al Hilal wamekupenda zaidi. Ya, mtani ndo bye bye. Safari imeishia hapo.
Mbona kama bado mapema hivi?
Haiwezi kuwa mapema kwa sababu hesabu za nimfunge fulani, fulani tena akija nimfunge, hesabu zishapitwa na wakati brother. Sasa hivi hesabu zilizopo ni Al Hilal anaongoza kundi na anaenda kushindilia msumari wa moto, biashara imeisha. Naiona Young Africa kama nilivyowaambia toka mwanzo, ikimaliza nafasi za juu ni nafasi tatu. Nafasi ya tatu sioni ikiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ndio kile kile kinachoenda kutokea kesho. Yeah.
Tunaiona Young Africans imesafiri na kikosi kamili kuelekea kule. Wenyewe wanakuambia gusa achia twende kwao, ndo kauli yao bora. Inamfuata kocha Ibenge. Ni kitu ambacho kinaenda kumhua kule kule nyumbani kwake Mauritania.
Kauli mbiu gusa achia, gusa achia tukafungwe. Yaani hiyo gusa achia twende kwao kwa watoto wadogo wadogo. Sawa, gusa achia tukafungwe. Yaani hiyo unagusa ukiachia watu wanachukua mali wanatembea. Ndio kinyume chake. Kwa hiyo wamejaribu kubadilisha, lakini hiyo ni gusa achia tukafungwe mbili tena. Ndio hivyo. Yaani Yanga siwaoni tena nafasi yao. Labda kama amesafiri na mzee Mpili akacheze na yeye namba chama.
Mzee Mpili
Kama amesafiri na mzee Mpili akacheze namba chama, wala akapata matokeo. Lakini kama mzee Mpili hawezi kucheza namba chama, siwaoni Yanga wakienda kutoboa. Na iona Yanga tayari ikienda kumaliza. Sio kupata, kumaliza. Yaani wanaenda kuhitimisha. Hilo ni hitimisho. Baada ya kesho watakuwa wanabaki wanacheza bonanza.
umeone Mwalimu Said Ramovic, mashine ya Kijerumani.
Kama walivyosema wameenda kumchukua kocha mvaa suti, kumbe wamemchukua mvaa suti sio kocha. Sio ni Yanga ikipata matokeo mbele ya Al Hilal. Ibenge ni bonge la kocha. Yaani Ibenge anakuwa na hofu anapokutana na Simba Sports, lakini sio Yanga Africa. Kwa hiyo simuoni mtani. Simuoni mtani akienda kokote. Yaani simuoni, simuoni, simuoni. Hiyo ni gusa achia tukafungwe na sio gusa achia twende kwao. Hawana uwezo wa kwenda kumfunga Al Hilal akiwa nyumbani. Al Hilal anahitaji kumaliza akiwa kinara wa kundi. Kwa hiyo zile hesabu zao nikimfunga nikimfunga fulani, jamaa jana kashinda. Kwa hiyo hata akitoa sare akaja akampiga hapa bado nafasi hana. Na uwezo wa kumfunga SM Alger goli tatu hana. Kwa hiyo namuona mtani kesho akienda kudhalilishwa. Akienda kudhalilishwa tena waende kwa heshima. Wakienda kwa kushambulia wanaweza wakapigwa mvua, tukaulizana maswali.
Wana Yanga nakutazama sasa hizi, umekatia tamaa wakati wenyewe wanakuambia wanajinasibu wana kikosi bora, wana wafungaji washambuliaji wazuri, Stefano Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, wapo kule kina Kibwana Shomari, wapo kamili gado kumuua Al Hilal. Kikubwa ni alama tatu. Wao wenyewe wanasema wanachukua pointi huku, wanachukua pointi huku. Ni calculator, ni kitu ambacho kinaenda kuwazibu Al Hilal.
Sote tunamuomba Mungu, lakini siioni Yanga. Kama Dube kapelekwa tena kwenye maombi, lakini siyaone ya maombi akienda kufanya kazi kwa kesho. Wanasema uchawi hauvuki bahari na uchawi hauvuki mto. Na waona Yanga wakienda kupotea zaidi na zaidi mechi ya kesho. Na imani mimi muda huo nawaangalia, mimi nashangilia.
Kwenda robo finali kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo simuoni mtani akifurukuta. Yaani na imani jana baada ya jamaa kushinda, hapo mtani ndo safari yake imeishia hapo. Sioni nafasi yote nyingine tena kwa mtani ya kusonga hatua ya robo finali. Naiona nafasi ya kusalia nafasi ya tatu kama ilivyo.
Ikitokea amefuzu, unaahidi nini?
Hizo ndoto za Linacha kwamba fulani kalala kaamka kaamka tajiri. Brother, pambana ili upate utajiri. Usitegemee kwamba nitalala nitaamka nipo tajiri. Hakuna mafanikio yanayokuja pasipo kupambana. Kwa hiyo hiyo kwamba wamelala wameamka siioni kabisa. Kwa hiyo tuambie tu bye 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 baba Jeni. Hapo ndo mwisho wenu na huo ndo uwezo wenu ulipoishia. Tukutane kwenye ligi kuu, muendelee kutumia zile milioni 100, 10, 100 waje waahidi kwenye ligi tena.
Kuna Mzize pale.
Mzize. Kweli Mzize ni mtoto wa Kitanzania kipekee kabisa. Mzize ni mchezaji ambaye namkubali kama mzawa na anatamani kumuona akiachiwa akienda mbele zaidi. Unajua siku zote wanasema chako ni chako, cha mwingine. Mzize ni mchezaji mzuri, Yanga wanaye, lakini wanashindwa kumtumia. Na ningewaomba sana wamwachie mtoto akapate maisha. Unajua kwenye maisha yetu ya Kiafrika na maisha yetu ya Kitanzania, mtoto akishajipata kama yule ndio familia unakuta inamtegemea. Mnavomng'ang'ania leo hii Mzize anapumbazwa kwa kwenda kufanyiwa promotion ya duka. Yale sio maisha anayoishi atakiwa kuishi Mzize. Mzize leo hii inatakiwa aishi maisha ya kutoa mizigo nje kama mfanyabiashara mkubwa, sio mfanyabiashara tena kuja kutuuzia jezi, jinzi 18,000 20,000, hapana. Wamwachie Mzize aende mbele akajitafutie maisha zaidi na sio kumng'ang'ania na kumpumbaza kwa kumfanyia promotion. Wangekuwa wastaarabu na wangekuwa wanaheshimu vipaji vya Tanzania. Tunahitaji kuwaona kina Msuva, kina Samatta wengine wakiwa huko mbele na sio hapa Bongo. Kwa hiyo wamwachie mtoto aende, mtoto gari limewaka, lakini kesho siwaoni, simuoni akiwasaidia. Kwa sababu pasipo wengine hawezi kufua dafu. Blaza, umeifuatilia Al Hilal vizuri? Mzize ni mchezaji mzuri na appreciate anachokifanya, lakini sioni kesho akienda kufurukuta mbele ya Al Hilal.
Chama amerejea kikosini. Katika alikuwa majeruhi amerejea, amesafiri na timu kuelekea kule Mauritania. Chama ameongezeka katika kikosi. Wenyewe wanakuambia Chama ndo anaenda akawa ushindi, akawapa ushindi Young Africans kwa ule umoja wake waliokuwa nao, wakiungana kina Pacome na Stephane Aziz Ki, juu akisimama Clement Mzize.
Sema Chama ameongezeka kwa ajili ya kuja kulala kikosini, sio ameongezeka kikosini kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Chama huyu huyu.
Aha, blaza. Chama ndo anaongoza kulala, mechi inachezwa yeye analala. Kwa hiyo naiona kesho akienda kuchekea chooni, maana baada ya usingizi, unajua usingizi ukiisha unasikia chuma nne, lazima ucheke kwanza. Kwa hiyo namuona ameongezeka kwenda kulala kwenye benchi la ufundi na sio kwenda kufanya kazi.
Amnukuu meneja wa habari Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema alama 4 ni kubwa zaidi lakini kuliko alama 9.
Kwa hesabu yako milioni na 10,000 vinalingana? Wewe kwa maisha yako ya kawaida tu 1 milioni na shilingi 10,000 vinalingana? Kwa hiyo siku zote ujue wanasemaga hakuna maskini ambaye anajitambua. Maskini yoyote yule hajitambui. Kwa hiyo yule kashapotea, ndio maana hata anavyoviongea vimebaki haviingia akilini. 9 huwezi kufanisha na 4 blaza. Yaani hata wewe leo hii nikupe shilingi 9,000 hapo nikupe shilingi 4,000, ukila hauna nauli, ila 9,000 utakula na nauli utabaki nayo. Kwa hiyo Shabani Ally Kamwe tunajua anajiliwaza, yale ndo mahesabu makubwa, calculator, nikimfunga fulani fulani akifungwa hafungwi mtu, watu wanashinda, tuondoke tuondoke, hiyo ndio imeshaisha. Sasa akitaka kujua kwamba 9 ni kubwa kuliko 4, tukutane Jumatatu. Kwa sababu kesho si mechi inachezwa jioni na usiku, tukutane Jumatatu, tutakuwa tunaongea lugha moja. Wa makundi watajulikana walioishia makundi, wa robo finali tutajulikana tumeishia robo finali. Kwa hiyo all ni all. Na waona wakienda kupotea, na kesho naiona Simba Sports ikienda kupata alama 3 nyingine kwa mara nyingine tena Angola pale Rwanda.